Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kongwe TV.
Wanawake oye! Nani kama mama? Hakuna. Ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nishukuru kwa heshima hii mlionipatia kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa semina hii. Nasema asanteni sana. Ndugu wanawake wenzangu, kama tunavyojua, kwa muda mrefu tumekuwa katika mapambano ya kupigania haki zetu kwenye sekta mbalimbali hapa nchini na duniani kwa ujumla. Lakini tumekuwa tukikabiliana na matatizo mbalimbali, lakini moja kubwa nitakaloligusia leo hii ni la unyanyasaji wa kijinsia ambalo kwa kweli lazima nikiri limeshawili sana sana. Unyanyasaji wa kijinsia ni eneo pana la kukosekana kwa haki za binadamu miongoni mwa jamii. Hata hivyo, eneo hili muhimu na tete katika mchakato wa kulinda utu wa binadamu. Ni kwa sababu hiyo, pamoja na msisitizo mzima wa haki za binadamu, unyanyasaji wa kijinsia umepewa kipaumbele maalum. Wakati na harakati za kutaka usawa wa kijinsia zilipoanza, ilionekana kana kwamba jinsia ni suala linalowagusa wanawake peke yao. Ni kutokana na kuelimishana kwa muda mrefu sasa inaeleweka kwamba jinsia ni dhana ya kitendo chochote anachofanyiwa mtu yoyote, hawe mwanamke, hawe mwanamume, mtoto, mtu mzima, mzee, kwa namna ya kumdhalilisha. Serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imekuwa katika mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ni sheria mama inasisitiza kuwa binadamu wote ni sawa, wanastahili kutambuliwa, kuthaminiwa na kuheshimiwa. Sheria zote za nchi zimekuwa zikitungwa kwa kuzingatia katiba hiyo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hivyo kusisitiza usawa wa kijinsia zote. Kwa jamii na wanawake hawa wajengewe uwezo wa namna ya kuunda vikundi vyenye manufaa, na pia viongozi wahakikishe wanawake hawa wanapatiwa mikopo yenye tija kwa ajili ya kuendeleza biashara zao na kipato kwa ujumla. Wote tunajua wanawake watakapopewa mikopo ya uhakika itawawezesha kujiongezea kipato, ambapo kwa namna moja ama nyingine itasaidia kupunguza unyanyasaji kwa wanawake wenzangu. Hii nafasi tumepata ni adimu ya kuwa na rais mwanamke mwenzetu, lazima tuitumie vizuri. Anajua changamoto zetu nyingi, tuungane naye mkono, tuzidi kumtia moyo, kuunga mkono serikali yake na tufanye kazi kwa hii NGOs. Niliyokuja leo hapa na kukubali kuwa mwenyekiti wa bodi ni kutokana kwanza na nafasi niliyokuwa nayo. Mimi ni mbunge wa wanawake, na hii NGOs ni kwa ajili ya wanawake. Nimefurahishwa kwa sababu ninalotaka kulifanya mimi, hii NGOs isiishie tu hapa hapa mjini. Nataka tuendelee mpaka katika vijiji vyote, wanawake waweze kupewa elimu na uelewa.
Nashukuru sana, Mungu akubariki, akuzidishie, akukumbuke, akupe maisha marefu kupita mimi.
Amina. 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 Amina, amina.
Na tunashukuru kwa sababu umetukubali na umekubali kuwa mlezi wetu. Kwa hiyo karibu sana mama yetu, hata siku nyingine tukikuita usisite kutufuata.
Ndiyo. Asante.
Ubarikiwe sana.
Amina, amina.
Alexander Mtani, mkurugenzi wa SHIWATA. Kwa kweli ni moyo wa upendo wa hali ya juu, na Mungu akubariki sana na azidi kukustawisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, semina unayoifungua leo ni ya pili baada ya ile tuliyofanya Changarawe wilayani Mvomero ambayo wewe pia ulifadhili. Hii semina ilishirikisha zaidi ya wanawake 40 tulifanya kule. Tunakushukuru sana tena sana. Semina hii ya leo inalenga kutoa elimu ya mikopo na uundwaji wa vikundi vitakavyoweza kukidhi vigezo vya mikopo, na ndiyo maana tunao maafisa maendeleo ya jamii.
Katika ile semina ya changarawe tuliyoifanya, yani ilionekana kwamba kuna uhitaji mwingi sana wa elimu ya mikopo. Wanawake ambao wako pembezoni na sio walio katika pembezoni tu. Tunaamini kuwa hatua hii uliotuwezesha itatusaidia sana kusonga mbele. Tunakushukuru tena na tena kwa moyo wako, nasi tunakukaribisha uweze kushirikiana nasi kwa namna yoyote utakayoona inafaa.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kongwe TV.